Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Hii ni AyoTV na hapa nilipo sasa hivi ni eneo ambalo chuo cha maendeleo ya jamii, na moja ya mambo ambayo yapo huku ni pamoja na ubunifu ambao unaonyeshwa hapa na watu mbalimbali, pamoja na kuonyesha maonyesho ya vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana. Lakini kuna hili ambalo tumekutana nalo na kuna jani ambalo unaambiwa mmea, okay, kuna jani ambalo unaambiwa mbuzi au ng'ombe akilila anafariki, lakini binadamu akiligusa tu anaweza akapata pumu pamoja na magonjwa mengine ambayo yanaweza yakamshambulia pale ambapo analigusa hili jani. Lakini tumempata huyo mtaalamu ambaye pia amekuwa akilifuatilia hili jani.
Kwa majina mimi naitwa Charles Boniventure, ni bwana shamba na tunafanya kazi na ECHO, shirika ambalo kazi yake ni kuakisi. ECHO manake kwa Kiswahili kizuri labda ni kuakisi mwangwi, na mwangwi ambao tunawakisi kwa sasa hivi tunaongelea sana gugu karoti, na gugu karoti ni jani ambalo limekuwa sana katika mkoa wa Arusha.
Asante, asante sana.
Hivi sasa limekaa zaidi ya miaka 10 Arusha, na kwa sasa hivi jani hili linaathiri binadamu, afya ya binadamu.
Ni maadhimisho ya wiki ya maendeleo ya jamii, viwanja ni chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru. Wote mnakaribishwa banda hili la Ikusura Groups, Ikusura Groups wakiwa na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwa bei nafuu na darasa la ujasiriamali pia linatolewa kwenye banda hili.
Likiingia kwenye ardhi linapunguza sana uoto, na likiwa pia linaliwa na wanyama, kwa mfano wanyama wanaweza wakafa. Na tumeshaona sehemu mbalimbali ambayo tumepita wanyama wengi wamekufa kwa kula jani hili, na hasa wakila kwa asilimia 10 mpaka 50.
Karibuni DJ, tupe mziki tukiendelea kuburudika na wiki ya maendeleo ya jamii.
Na baadhi ya wananchi wanalalamika kuhusu jani hili, na watoto kwa mfano wanapata magonjwa, hasa magonjwa kwa mfano ya mafua, magonjwa ya madonda madonda hivi kama ndui kwenye mikono yao na kwenye ngozi. Na pia kuna kwenye ardhi kuna upungufu mkubwa wa chakula sehemu ambayo limeota, kwa sababu mathalan kuna mkulima amelima zaidi ya eka 50 na wamevuna gunia 6 za chakula cha mahindi. Kwa hiyo ni ishara kwamba tatizo hili ni kubwa, na tuna kama jamii na kama tasnia nzima ya waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari na wadau wengine mbalimbali wa maendeleo tunahitajika kuelezea changamoto hii. Na tumekuta jamii, kwa mfano kuna hata ambao wenye ulemavu wa macho wameweza kusikia na kupitia kwenye vyombo vya habari na wamekuwa wamefuatilia, na wengine wameanza kuhamasisha. Kwa hiyo ni juhudi ya kila mmoja wetu kufanya kuelimisha jamii kwenye swala hili la gugu karoti ambayo kitaalamu inaitwa Parthenium weed.
Asante, asante DJ. Nikiwa nimerudi ni banda muhimu kabisa ambalo linachagiza katika upatikanaji wa maendeleo.
Labda nikiongelea kwenye madhara, kwa mfano kwenye mifugo, wengi tuliowatembelea wamefiwa na ng'ombe kati ya 1 hadi 7, na hii ni changamoto kubwa.
Ni wataalamu wanaotolewa kwenye chuo hiki au taasisi hii ya maendeleo ya jamii. Mwezeshaji wa banda hili ndio upate kujua content zima au dhana zima ya banda hili la miradi shirikishi.
Kwa hiyo kwa ujumla hakuna takwimu, sina takwimu sahihi za kusema kwa ujumla wake, lakini takwimu za nyumba kwa nyumba tunazijua, na baadhi ya wakulima au wafugaji waliofiwa ng'ombe wengine 3, 4, 1, 7, tuna rekodi zao tunaweza tukawapatia.
Mnatuambia nini kwenye wiki hii ya maendeleo ya jamii na maadhimisho haya kwa ujumla?
Binadamu ina madhara makubwa kwa sababu inasababisha allergy, inasababisha asthma, inasababisha allergy ya ngozi, na ngozi inakuwa inababuka au inaonyesha madonda madonda kama ndui.
Lakini vile vile taasisi imeandaa maonyesho haya kwa maana ya kuweza kuwa motivate na kuwa inspire vijana ambao wako kazini, wako shuleni kama ambavyo mmeona kwenye maonyesho. Wapo wahitimu mbalimbali ambao wamekuja ambao sasa ni wajasiriamali, lakini jana tulikuwa na viongozi mbalimbali, wengine wakiwepo kwenye level ya ukurugenzi ambao wamesoma hapa. Lakini tumefanya hivyo yote ili vijana wetu na wenyewe waweze kujua ya kwamba kwa taaluma zao si tu wasubiri kuajiriwa, lakini vile vile wanaweza wakatumia taaluma zao na kujiajiri. Lakini kikubwa ambacho tunafanya ni kujaribu kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu maendeleo. Sisi kama Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru tunaamini sana kwamba wananchi hawapelekewi maendeleo, wananchi wanajiletea maendeleo wenyewe. Kwa tunafanya shughuli mbalimbali, kwa mfano kesho tutafanya siku ya Alhamisi tarehe 14 tutafanya usafi soko la Tengeru pamoja na hospitali ya West Meru, lakini ikiwa ni kuhamasisha wananchi kwenye shughuli za usafi. Na usafi unafanyika mara moja, lakini kimsingi ni ile elimu ambayo itatolewa pale ambayo itawezesha wananchi kujua umuhimu wa kufanya usafi kwenye maeneo yao.
Na kauli mbiu ya wiki hii ni maendeleo ya jamii kama chachu ya viwanda, kama chachu ya uchumi wa viwanda. Mtakumbuka miaka ile ya nyuma maendeleo ya jamii ilitoa mchango mkubwa sana kwenye shughuli za maendeleo kwenye nchi yetu. Na sasa tunataka kuirudisha maendeleo ya jamii pale ambapo ilipokuwepo miaka ile ya 60, 70 na 80 mpaka 90 hapo. Kwa maana ya kwamba wananchi wenyewe wamsaidie Mheshimiwa Rais kwenye hii azma yake ya kuelekea uchumi wa kati kupitia sekta ya viwanda, washiriki kwa kikamilifu katika kufanya kazi kwa bidii, lakini vile vile katika kubuni miradi mbalimbali ya maendeleo, katika kulinda rasilimali za nchi, ili mwisho wa siku sasa nchi yetu iweze kufikia azma ambayo serikali ya awamu ya tano imetaka kutupeleka huko.
Asante.
Ikiletwa kwenu na udhamini mkubwa kabisa wa Taasisi ya Maendeleo ya Kijamii Tengeru.
Naitwa Priska Mwakalasi, natokea Vena Cake and Bites. Tunatengeneza keki na vitafunwa mbalimbali kwa tuko Ngulelo Arusha.
Nikiendelea kuwakumbusha wote ambao wamelipia t-shirt, kwa sababu ilikuwa ni kutoa sanitary pads tatu na unapata t-shirt, zitagawiwa siku ya kesho tukiwa tunaelekea kufanya usafi kwenye maeneo ya West Meru pale hospitali na Tengeru sokoni.
Tuna certificate tulishinda Cookies Bora Tanzania, mashindano yalifanyika Dar es Salaam. Lakini pia tunatengeneza vitu mbalimbali kama biskuti kama unavyoiona. Hii inaitwa jicho la ngamia.
Kwa hiyo kesho ndiyo t-shirt.
Ndani tumeweka jam.
Na kitu chochote kwa shamba mbalimbali kutoka Vena, lakini pia kutoka Ikusura Group, kutoka vikundi mbalimbali viko hapa, vina demonstrate mambo mbalimbali ikiwemo maonyesho ya bidhaa tofauti tofauti.
Nimemaliza degree. Siamini kwamba kila anayesoma lazima aajiliwe. Hapana. Maana ya kusoma ni kwamba unaweza kufanya kitu ambacho kitakusaidia kwenye mazingira yako. Kwa hiyo sio lazima kuajiliwa. Kusaidia baba, kusomesha watoto, kusaidia sometime kodi ya nyumba.
Ukiwa na afya njema utasababisha maendeleo katika wilaya yako, utasababisha maendeleo pia ya mtu mmoja mmoja.
So tunaenda tunaona faida.
Lakini pia ikumbukwe Tanzania si siku ya kukosa, kwa sababu utajifunza vitu vingi sana, lakini pia utatokwa na elimu ya afya.
Pesa ambazo tunatengeneza kama faida, kwanza tunaliinvest, lakini nyingine zinatusaidia kutatua matatizo mbalimbali ambao changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo.
Wanapima afya pale, nenda kapime afya yako leo hii, utambue afya yako ipoje, kwa sababu maendeleo ya jamii yanaendana.
Kwa hiyo tunasaidiana.
Ila kwa leo tutatumia mbwa tu, ambapo katika ufungaji wa vizazi hatutumii dawa isipokuwa tunawapasua na kizazi, ambayo ndio tunaamini na endelevu katika kudhibiti mbwa wa mitaani.
Kazi yetu kuu ni ku outreach, yani kutoa msaada kwa wazee wenye uhitaji. Tuna program kuu tatu ambayo ni Be Aware, Be the Light na Better for All. Na kwenye hizo program zetu tumefanikiwa kutoa msaada wa tochi za sola pamoja na vyoo vya plastiki kwa ajili ya wazee ambao ni affordable, afu pia ni environmental friendly.
Hii njia ni kama njia nyingine za upasuaji. Naona wenzetu wale ambao ni wataalamu wa kwetu sisi binadamu, tunafanya kimifugo mifugo zaidi. Utaona vifaa vya upasuaji viko pale katika mazingira hayo, lakini ndio hali halisi ya kule kwa wafugaji.
Tumezunguka mikoa mbalimbali, so far tumezunguka mikoa mitano ambayo ni Arusha, Dar, Dodoma, Iringa na Morogoro.
Kwa hiyo tutafunga, tunaanza na zoezi la kufunga mbwa jike.
Jina langu ni Elizabeth Mzava. Hapa tunatengeneza vifuu tunatengeneza vikombe vya vifuu, tunatengeneza upawa kwa kutumia vifuu, tunatengeneza kikombe kwa kutumia vifuu na madafu. Tunachukua kifuu, tunakikata, tunatumia msasa kukisafisha, tunakata saizi ya chini tupate kitako, tunakata na mkono, tunaunganisha na gundi, tunaacha vikauke, alafu tuna polish. Hii inasaidia katika ku save mazingira kwa sababu vikombe tunavyotumia tukiweka maji ya moto vinasababisha matatizo.